Naam, leo umejitokeza kwenye dabi ya Kariakoo. Leo mna mchezo mzito dhidi ya Simba Sport Club. Wewe kama mshabiki umeiona timu yako ikicheza mara kadhaa, maoni yako kuelekea mchezo huo?
Yaani kwanza unatakiwa utengue kauli. Huu sio mchezo mzito. Sisi huu tunachukulia mechi kama mechi nyingine, na ndio maana hata mechi hii sisi tumewapa wazee. Hii mechi sisi tumekuja kifua mbele kwa 90% tunaenda kushinda hii mechi. 10% tu ndio unatakiwa umpe mtani, 10% hizo umpe, yani umpe sare, usimpe ushindi. Kwa sababu sisi mechi tumewapa wazee, manake hii kama tumewaambia kwamba wao wana wachezaji wengi ni wazee. Na ndio maana hata sisi mechi kwa sisi vijana pia na mashabiki, mechi hii tunaifanya kuwa kama sikukuu ya mwananchi. Na ndio maana wanayanga wengi tumejaa siku ya leo hapa. Ukiangalia jezi za Simba unafanya kuzionyesha moja moja sana. Yaani wao kiasi kwamba waliambiwa na msemaji wao waje watu wenye roho ngumu tu, kwa sababu wanaamini matokeo yatakayotokea leo sio rafiki kwao.
Tuje hapa leo, kitu gani ambacho kinakufanya uwe na kujiamini asilimia zaidi ya 100% kuwa leo mnatoka na alama tatu? Ndio maana leo paka mmeibadilisha hii siku na kuwa siku ya wananchi.
Sisi tumeibadilisha hii siku kuwa kama siku ya wananchi kwa sababu hata mechi ya kwanza wao walikuja kwa wingi sana. Kilichowakuta wenyewe wakajua kwamba hii Yanga ni bora kuliko timu yetu. Na hata leo wamekuja kwa heshima, na ndio maana wameambiwa wale watu wenye roho ngumu waje uwanjani. Wale wasiokuwa na roho ngumu wabakie majumbani, walipie vingamuzi vyao waangalie kwenye TV. Lakini sisi wana Yanga, kwa sababu hii mechi sisi ndio nyumbani ya nyumbani, tunaujaza huo uwanja na kila mmoja atashangaa. Na wao wataendelea kukaa pembeni hivyo hivyo kama walivyoambiwa na ndugu huyo afisa habari wao. Yanga leo mechi hii tunataka kuambia, tunaenda kuhakikishia ubingwa ambao sasa tunaenda kukaa juu kwa alama nyingi, kwa sababu juu kuna baridi, afu sasa ni kipindi cha mvua. Kipindi hiki cha mvua, baridi, kuna radi, kuna nini, kuna nini. Kwa hiyo tunaenda kujiweka imara siku ya leo. Hizi pointi 9 tulizokuwa nazo tukaziongezee na hizi 3, jumla tuwe na 12. Ili tunapokaa pale juu, hata ukitokea upepo mkali, yani sisi tunakuwa pale juu hatuteteleki. Na kikubwa zaidi nataka niwaambie wana Simba, kwa mwaka huu kuchukua kombe hilo wasahau, kwa sababu sisi sasa tuna miaka miwili tumeshachukua kombe, na kwa mwaka huu tunaenda kulichukua tena. Ili walipata ili kombe, wanatakiwa watafute mbinu za kuiba tu, na ulinzi ni mkali, hawawezi kuiba.
Tupe kodi au tupe kodi ya nyumba hapa juu.
Hii kodi ya hii nyumba kama ninavyokuelekeza, Yanga imeenda kwenye uwekezaji. Yanga tupo na mtu mmoja anaitwa engineer. Kama unavyojua Yanga tunaenda kujenga uwanja wetu pale Kaunda. Tunavyoizungumzia Jangwani, tunaenda kujenga uwanja. Na kama unavyojua saizi kuna watu pale pilika pilika za kuhamisha watu. Watu wanaendelea kuhama kuupisha ujenzi wa Yanga. Kwa hiyo naweza nataka kukuambia hizi ni project ambazo zimetokea pale Jangwani ambazo zitaendelea pale. Hizi ni hosteli za wachezaji mmoja mmoja. Pia kutakuwa na majengo ambayo ya klabu ya Yanga ambayo yatakuwepo pale na yale ya zamani yatakuwepo. Ni uboreshaji wa pale Jangwani.
Kwa hiyo humu tunaweza kumkuta Max humu nani?
Umu Max Nzengeli, unamkuta Yao Yao Kouassi, unamkuta huyu nani akina Aucho, unamkuta huyu Bakari Nondo Mwamnyeto. Yani wachezaji akina Pacome wanatamani kuendelea kuwepo hapa Tanzania, na sisi tunaombea dua waendelee kuishi hapa hapa ili waendelee kutufundishia vipaji. Na hawa ndugu zetu leo wamekuja kwenye huu mchezo waje kuiga tunachezaje na tunawezaje.
Tupe kodi tena ya kombe. Naona umechukua kombe au ushapewa tayari na NBC Premier League ndio kombe lake?
Kwanza kombe tunalo mpaka sasa, na pia Simba hawana kombe kama hili, ni kombe zuri na ndio maana tumeshaliweka mataji. Manake wao kulipata hili mpaka waibe, hawana uwezo wa kulibeba hili. Na ukiangalia washabiki wa Simba wengi waliokuja uwanjani leo wamekonda, manake hawana imani na timu yao, na ndio maana kila siku wanalalamikia uongozi. Uongozi mzuri ni huu, unakuletea mataji, unakuletea makombe. Wewe angalia leo hii Simba asipokuwa makini anaweza akaenda kucheza shirikisho.
Shirikisho?
Ya, nakwambia hicho kitu.
Tumalize neno moja kwa wanayanga sasa hivi.
Kumaliza neno moja kwa wanayanga, nataka niwaambie wanayanga waje uwanjani, wenzao wote wapo huku, wasibakie nyumbani, waje uwanjani. Mechi ya leo ni mechi yetu, na ndio maana tumewapa mechi hii ikawa wazee, na sisi vijana tunasema mechi hii ni sikukuu ya mwananchi. Tumempata mtani wetu, njoo tumvishe dela.
Shukrani.
Asante sana.